Nimefanya research ya bajaji kwa abiria ambao ni wananchi wa Arusha. Nimekuta kumbe bajaji daladala ikiondoka tu bajaji imepandisha bei. Nimekuta kwamba bajaji ikikuta mtoto wa shule haimbebi. Kwa maana hiyo bajaji haina mahusiano ya karibu na mwananchi wa Arusha.
Hapa tulipofika mpaka juzi tukagoma, tumefika mwisho, na tunaamini kupitia wewe sasa tutakwenda tena kupata nguvu mpya ya kufanya kazi. LATRA wanatuambia lazima tulete magari makubwa, na hata sasa hivi nikileta gari sipewi ruti, nitapewa ruti ambayo mimi sihitaki, watanipangia wao. Lakini huko huko ambapo tunanyimwa kuingiza gari za watu 16 vinasajiliwa vibajaji vya watu watatu. Maana yake ni nini? Kwamba kama daladala moja ingebeba watu 16, tutahitaji bajaji zaidi ya 5 kubeba watu wale. Sasa umeondoa jamu ama umeongeza jamu?
Tumeona wenzetu hawa bajaji wakiendelea kutoa huduma za daladala. Ukipita kule utaona wanaanzia Maji ya Chai, wanakuja Usa, wanaanzia Usa wanakuja Kiganga, wanakuja Kilala na hawachukuliwi hatua yoyote. Sasa kwa kweli jambo hili limekuwa ni tatizo kubwa kwenye mkoa wetu.
Hebu tusaidieni, maneno yangu ni kidogo, hebu yapanue. Ukitembea barabara ya kwenda Moshi, ukianzia Tengeru, hebu naomba unikumbuke angalau mistari imekaaje, angalau vibao vya 50 vimekaaje. Kuna kingine hakipo, lakini unakamatwa na ambayo hapo kuna 50, eh? Kuna mahali pengine kuna vijiji vingi tu havina 50, lakini vina tahadhari kwamba hapa kuna kijiji tu tahadhari. Sisi kuna sehemu hata kibao hakuna, na baba umetembea zaidi ya 50 unakamatwa. Sasa 50 sio maamuzi ya spidi, kwa sababu hata kwenye kijiji pia bado 50 spidi kubwa, tutakao tembea hata 30, tembea 40. Hebu tusaidiane kwenye haya mambo. Na barabara kama hizi hapa, barabara hizi kubwa za Tengeru kwenda Ngaramtoni, hiyo ni barabara ambayo imewekwa kwa ajili ya watu kuwahi. Hebu tusaidiane miundombinu barabarani. The way magari yanavyo move ndio uchumi unavyozidi kupatikana. Tutakomaa tu kwenye uzalishaji, lakini hata barabara tena ikizunguka, hata uchumi nao pia unakuwa ni mkubwa. Hebu tusaidiane kwa hili.
Tutakuja hapa tutaelewana mambo ambayo yatakuwa na tija kwetu sote. Sasa inawezekana kwa leo wewe ukaona lina maumivu, lakini mimi nataka kukuambia kama serikali na Mheshimiwa Rais sisi anatuelekeza kila siku, fanyeni mambo ambayo wananchi hawa watapata nafuu. Sasa nafuu sio kwamba kila walichosema wadaladala ndiko kitaleta nafuu. Hapana. Sio watakachosema yote bajaji ndio kitaleta nafuu. Hapana. Tutafika mahali tutasema jamani, kwa sasa twendeni daladala, twendeni na hili, bajaji twendeni na haya, halafu tuone baadaye twendeni na haya, baadaye mwisho tufikie hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, tuaminini, na mimi najua mchango wenu kama serikali kuna mchango mkubwa kwenye usafirishaji. Usafirishaji ndio katika kitu ambacho kinaleta unafuu wa maisha au kuongeza gharama ya ile kamati mlioitaja ambayo tuliwahi kuiunda huko nyuma, mimi nikiwa mkuu wa wilaya, tutaiunda tena yenye wawakilishi wa timu zote. Panga mpaka Ijumaa, ratiba hii ya vikao tunaimaliza na tutaongea na wote, tutakuwepo na wale kesho watakuja, tutawasikiliza, lakini lazima tutatoa mwelekeo ambao una mustakabali mzuri na tija kwa kila mmoja wetu, kwa sababu kila mmoja ni mwana Arusha na ana haki hapa Arusha. Ila lazima tuweke utaratibu. Hatuwezi kuwa tunasema kwa sababu tu kila mtu ana haki, haki isiwe na wajibu, haki lazima iwe na. Kwa hiyo mimi niwatoe shaka na Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kama watu wanamuelewa, mimi najitahidi kumuelewa, inawezekana sijafikia kwenye upeo wa kumuelewa. Hakuna kitu mimi najifunza sana kwa rais wetu kama subira na hekima ya kufikiri, kusikiliza. Wakati mwingine kuna watu tunakwazika tu, hapa kwa nini mama ili asifanye uamuzi? Watu wanaongea tu, watu wanaongea, anasikiliza. Sasa kwenye kukurupuka kuna madhara makubwa. Mimi ningeomba wana Arusha tuwe mfano. Mimi daladala zote na wanahusika na daladala kuanzia wamiliki mpaka madereva mpaka makonda mpaka abiria ni wananchi wangu. Bajaji nao kuanzia wamiliki, madereva mpaka abiria ni wananchi wangu. Kwa mimi sitahusika kwenye uamuzi ambao unamuumiza mtu kwa makusudi. Sina mimi niligombana naye katika hilo, na nina wajibu kabisa kwa dhamana yangu na wenzangu wa wote tuna wajibu wa kila mtu Arusha kuhisi kuna haki. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kabisa kwamba daladala zitaendelea kuwepo, na kama kuna maboresho Ambayo tunaamini yatakuwa na tija kwenye muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Tutashirikishana kwamba kama kuna mazingira ya serikali kutusaidia hata uwekezaji wetu upande na mabenki na nini na nini, tuko hapa, na tukitengeneza umoja wetu ukawa na nguvu kama tulivyolenga, tutafanikiwa tu.